Odi. Vipi? Poa mama. Poa vipi? Safi kwema.
Ina maana wapuuzi wamerudi tena huko, si ndio? Hivi kwa nini wanaangalia nyumba za watu wapuuzi hawa? Eh? Dokta. Karibu. Karibu ndani.
Kwani mnajuana?
Na mimi namfahamu sana dokta, tena leo umekuwa kama Mungu dokta umefika. Kwanza dokta, imekuwa kama Mungu sana mimi nakukutana leo. Kwa sababu pia kuna watu hapo walikuwa wamenitibua muda sio mrefu, ndio maana nimetoka na ile kauli kwamba wamerudi tena kuona mbona nisamee. Lakini kitu ambacho kwanza ni kushukuru sana dokta wangu kwa kutuhudumia vizuri sana pale hospitali. Na imezaa matunda mpaka leo unavyomuona hapa mke wangu tayari ana ujauzito. Na ana ujauzito wa miezi miwili. Katoto sasa hivi kashaanza mpaka utundutundu kurukaruka. Maana nilipoteza kabisa nuru katika maisha yangu. Nilikuwa najua kwamba sitokuja tena kupata mtoto, lakini kupitia wewe na ushukuru mke wangu leo hii ana ujauzito. Lakini dokta, uko sawa kweli?
Ngoja kwanza. Ni mjamzito?
Ana miezi miwili dokta, ana miezi miwili sasa hivi. Na sasa hivi naweza kaka kanaelekea watatu tatu, muda sio mrefu mke wangu anaweza kaenda kutotoa bwana.
Miezi mingapi?
Miezi miwili. Kila kitu kipo sawa dokta?
Oh, okay. Maua. Vipimo tayari.
Ndio.
Majibu yenu yako tayari. Na sasa ni wakati ambapo unabidi niwape majibu. Lakini ulivyopendekeza kwamba nikueleze kwanza wewe sasa hivi kabla ya kumwita mwenzio. By profession unanipa ukakasi kidogo kwa sababu majibu ya ukimwi ndio majibu ambayo pekee tuna prefer kumpa mtu mmoja mmoja. Ila kwa kuwa umetoa hiyo option to discuss majibu yenu kabla, it's okay. Mayai yako yako sawa, hauna changamoto yoyote kiafya, afya ya uzazi iko sawa, no infertility. Hiyo ndio comment yangu ya mwisho. Ila upande wa mumeo kuna shida. Mumeo hana uwezo wa kutia mimba. Yawezekana changamoto zote za kuhangaika ili upate mtoto ni kwa sababu mumeo hana uwezo wa kutia mimba. Na sio tu inawezekana, vipimo vinaonyesha ni infertility, hana uwezo wa kukutia mimba. Kwa hiyo ni wakati ambao naona ni mgumu kidogo kuweza kukushirikisha majibu haya peke yake. By professional naweza nikamweleza katika hali ya utulivu akaweza kunielewa na mkaondoka nyumbani mkiwa na amani kabisa. Unless otherwise uko na mawazo.
Dokta, hiyo shida ya mume wangu mimi nilikuwa naijua, maana nishaenda hospitali nyingi sana wananiambia mume wangu ndo ana tatizo. Lakini dokta, mimi nilikuwa naomba tu unisaidie. Si unajua ndoa sasa hivi zilivyo ngumu. Najua ndio kupata mtoto ni changamoto kwa mume wangu. Mimi nilikuwa naomba unisaidie. Kesho nitakuja na bahasha.
Okay, unajua kada yetu ya afya ni very serious. Kona kona ni mbaya. Sijui unaongelea mfumo gani au bahasha ya namna gani kama. Ila Nitakusaidia kama option B. Mwite mumeo tuweze kulijadili jambo hili. Alafu umenielewa?
Dokta, mimi nilikuwa naomba tu unistiri. Au unaonaje? Kesho asubuhi na bahasha yako.
Basi sawa, nenda kamuite ili tuweze kuzungumza naye.
Sawa dokta. Ila usiniangushe.
Okay. Mr. Shaka Zulu.
Naam.
Na mke wako hapa Maua.
Mm.
Okay, iko hivi. Vipimo havina changamoto kubwa sana, ila kuna kitu cha ziada. Kama mwanamume mwenzangu lazima nikuweke wazi.
Usijali dokta.
Unafanya mara ngapi na mkako kwa mwezi? Yani
Dokta, ajibu mke wangu ama nijibu mimi?
nyinyi wapenzi bwana.
Mara nyingi bila kuficha mke wangu, si ndio? Mara nyingi mke wangu anapokuwa yuko period, siku zinazobaki dokta, waga tunakutanaga mara nyingi sana kwa mwezi siku 4, kutokana na changamoto mimi za ubizi wa kazi hivyo. Kwa wiki at least tunakutana naye mara moja. Mara moja, mara moja, mara moja, kwa mwezi ni mara 4, lakini mara nyingi mke wangu anakuwa period mara nyingi siku 3 ama 4 hivi. Kwa zinazobaki zote huwa tunakutanaga mara 4.
Okay, na ushauri nzuri kwenu kama wanandoa.
Mm.
Katika siku 3 au 4 ambazo anakwenda period, zile zinazobaki kwa kuwa katika kipengele cha kutafuta mtoto, piga yeah.
Sawa dokta.
Yani I wish, unajua kuna mambo mengi vijana siku hizi mnahamasishana, peleka moto. Shemeji.
Ah.
Yani ishi katika scenario ambayo unahakikisha zile siku ambazo hayupo katika kipindi kibaya, yani naongelea katika kipindi cha Simba na wanacheza peleka moto, uhakikishe mke wako anakuwa katika hali ambayo hawezi kukulaumu kwamba umeshindwa kumpa mimba.
Eh. Mm. Eh. Sawa sawa dokta.
Okay. Mimi nadhani mnaweza mkaenda tu, na kama mtakuwa na majibu mazuri baada ya miezi miwili mitatu mnaweza mkarudi kunisimulia kunipa ushuhuda.
Sawa dokta, mimi nakuahidi. Mimi dokta niseme kitu kimoja kwamba nakuahidi tena, sio kuanzia niseme labda kuanzia wiki ijayo, kuanzia muda huu nikirudi na mke wangu leo shughuli anayo, kwa sababu uzuri wa siku ya leo yuko kashamaliza period za siku zake 3, kwa hiyo yuko siku salama, zinaanza na zile siku za hatari za mimba. Kwa hiyo nitahakikisha siku zote nafanya kama ulivyoniambia, ili tukibahatisha siku moja apate ujauzito mke wangu, kwa sababu ndoto yangu katika maisha yangu ni kupata mtoto.
Okay. Naomba upite hapo dukani uwape, watakupatia hizo dawa.
Hii karatasi. Sawa. Tamu. Yes.
Next. Stop. Sihitaji mapenzi. I need money. That's what I'm talking about.
Mbona ongei chochote? Dokta. Dokta. Eh? Kwani umemwambia kitu gani kingine yani mpaka amekuwa vile? Au mke wangu kuna kitu mliongea kabla mimi sijafika hapa? Dokta. Eh? Hata kwa uchizi mke wangu huyo. Dokta. Siku ya leo mke wangu amekosi. Tena usije kaniletea mabalaa. Hebu tuze ndani kwa.
Sawa tu, wewe umeona mimi kupigwa, sawa tu.
Oya Venture. Simama basi mwanangu, wewe unalalamika nini wakati wa makosa kwako mwenyewe?
Wewe umeona mimi kupigwa, sawa. Ah.
Kupigwa nini sasa? Wewe si umefanya ujinga?
Wewe umefurahi mimi kupigwa pale, wewe furahi sasa.
Mimi nachofurahi nini? Si upumbavu wako mwenyewe.
Mimi nakujua mwanangu, wewe umenikandamizia pale, baadaye wewe unitetee pale, wewe umekandamiza zaidi nazidi kupigwa mimi mwanangu. Furahi sasa.
Sasa tunaenda kukaa wapi mwanangu? Hatujui hata pa kuanzia wala pa kuishia, hatujui. Tulikuwa tushajipata pale rafiki yangu, tunakula bure mwanangu, tunalala bure. Lakini unaenda kufanya upumbavu au kijinga kijinga mwanangu. Unashindwaje kujizuia rafiki yangu? Mbona mtu mzima mwanangu nakutegemea? Wewe mbona wahovyo hovyo wewe?
Mwanangu, kwani mimi ndo wa kwanza kukosea duniani hapa? Katika hii dunia mimi ndo wa kwanza kukosea? Wewe mara ngapi unakosea mwanangu, na kuelekeza tu pale na kutetea kabisa mbele za watu.
Afu nakwambia mwanangu unaleta ujinga mwanangu, nakwambia afu unaleta ujinga rafiki yangu.
Kwa hiyo mwanangu unataka kufanya nini sasa?
Nifanye nini kupumbavu uliofanya hujauona?
Wasikiliza mwanangu, usije ukanichenjia kabisa mwanangu. Kule mimi nishavurugwa tayari, nimetoka kule nimepigwa, afu unataka kunichenjia na wewe au?
Mwanangu unazingua, unajua mpumbavu unazingua.
Oya mwanangu usinishike.
Mimi sipendi upumbavu mwanangu.
Usinishike mwanangu, usije nikakuvuruga sasa hivi.
Sasa mimi nakaa wapi?
Upata julikana huko huko.
Panajulikana wapi? Afu mbona unakuwa oya. Oya mwanangu usinishike.
Oya, mimi wewe hujui eh?
Oya mwanangu usinishike mwanangu.
Yaani changu huyo hapo. Oya nitakuumiza mwanangu, nitakuumiza. Kwanza sione hata pa kupiga mimi. Sione. Umeona? Huyu ni mwanao huyu. Tena anafanana wewe kila kitu mwanangu. Huyu mtoto gani anakuja kutuchapa si watu wazima? Huyu mtoto ana pepo nimekwambia mwanangu.
Nani kakwambia na pepo? Mbona mwanangu unataka kunipandisha maruani ya ajabu mwanangu?
Wewe mbona mbishi? Huyu mtoto yani nakwambia huyu mtoto ameshindikana huyu. Ndio maana hata wazazi wake hawamtaki.
Oa mwanangu unazingua. Mwanangu ana pepo kiasi gani?
Huyu ana pepo Ni kwa hiyo wewe hutaki au?
gani? Ana pepo gani? Hutaki nini yake?
Oya mwanangu.
Naenda kupigana.
Umeona? Umeona sasa? Yaani huyu tunabeba pepo. Huyu tungemwacha huko tukamtelekeza tu. Ah.
Beba mabegi. Beba mabegi bwana.
Na begi la mwanangu mimi silibebi nani? Bebeni nyewe wenyewe.
Upumbavu unafanya wewe mwenyewe.
Shika bebeni.
Basi.
Tena msinisumbue.
Wewe. Wewe unachapaje watu wazima? Upumbavu nini?
Ndio mwanao sasa.
Huu upumbavu mimi ndio maana siutaki. Huu ni ujinga na upumbavu. Wewe unashindwa kufanya kitu bama.
Hello? Shoga vipi?
Poa, za kwako.
Poa sasa.
Niambie.
Nilikuwa nataka tuongee kidogo. Njoo, yani zunguka hapa nyuma ya nyumba hapa kuna kibaa fulani hivi, njoo hapa utanikuta.
Haya shoga yangu, sijali, nafika sasa hivi.
Haya.
Nimeshakwambia uwe makini sasa, na mbona unakuwa mjinga mjinga? Kwa sababu ukifanya chochote ambacho kina distract watu wenu au ndugu wetu unaharibu. Wewe nenda straight, mwite aje tuzungumze kila kitu kiwe sawa. Sio
Tusubiri aje? Kwani nimesema na ndugu wenu?
Sasa hapo mbona wewe sijui kwanza kama una sita sita hivi kwenye kuongea.
Wewe subiri aje? Una wasiwasi gani? Mbona kama unamtaka?
Nitakula kwa macho. Nitakula kwa macho.
Kwa macho.
Kula kwa macho.
Nitakula kwa macho. Kwa macho. Kwa macho. Nitakula kwa macho.
Nakula kwa macho.
Tulia na wewe bwana, huyu mtoto afu nataka basi ukaze rafiki yangu, wewe unashindwa kukaza mwanaume.
Yaani shoga yangu amenipigia simu na niambia uko nyuma tu hapa. Nikajua uko peke yako. Kumbe uko na bwana shemeji, bwana she. Ni bora hata ulivyomsamehe jamani. Maana nilikuwa nasema Mungu wangu, au nimeharibu mapenzi ya watu. Unajua Superwoman. I'm a superwoman. Wewe ndio uko kwenye huo mchezo sasa. I'm a superwoman. Hey, superwoman. Yaani wewe bwana, wewe hatari na nusu bwana. Yaani unamfumania mwanaume alafu then unamsamehe, mambo mengine yanaendelea. Ah, ma kweli basi hayo ndo mapenzi. Yaani unajua nini? Eti bwana shemeji, unajua siku nyingine usirudie kunibaka sasa. Ah, japokuwa kunibaka ila ulitaka kunibaka. Mimi nikakatalia, ningekuwa bila si rahisi. Ah, shoga yangu mimi ningekuchukulia bwanako huyu, ningemkula afu sasa hivi tukagombana. Sasa kwa sababu shoga yangu amekusamehe, sasa na wewe uishi kama mwanaume sasa. Eh? Haipendezi bwana. We mwanaume.
Sikiliza Niko.
Niambie shoga yangu.
Hebu acha kuleta hizo drama zako hapa. Nikwambie tu kiufupi, nimeshajua kila kitu. Kila kitu. Nimeshajua kama wewe ni kaka yako. Na wenyewe si mlikuwa mnatakana, sijui vipi mtajua wenyewe. Sasa nikwambie tu, huyu mimi ni mpenzi wangu. Alafu wewe ni wifi yangu, baki kuwa hivyo. Kingine, kile chumba nitakuachia. Yaani hicho ndio cha kukusaidia. Utabaki pale. Nitakuachia kila kitu. Hapa ninachotaka kitu hiki kimoja. Naomba kadi ya benki. Nipe kadi. Naomba kadi.
Nitakupiga. Nitakupiga.
Oya, mwambie mwanao akule haraka tuondoke.
Akule? Akule ndo nini? Njaa hizo. Unapindisha mpaka Kiswahili akule. Akule.
Hujaelewa nini?
Sijaelewa wapi lugha ya wapi hiyo mwanangu. Au wewe Mwanza nini? Wewe Mwanza kama sio Mang'ati acha uroho mwanangu. Hapo ndo umesema tu akule. Angekunywa juisi akunywe. Ha. Acha uroho babu. Acha ujinga bwana.
Ah, kwa maana. Alafu hiyo hela yenyewe kwanza utanirudishia. Yaani wewe mwenyewe mwanao unashindwa kumnunulia mpaka unaniomba mimi.
Hapa kauli mbiu iliyosemekana hapa ni tutakula kwa macho. Yaani tutakapokula kwa macho anamaanisha hapa ni kula kwa macho.
Oh, tunakula kwa macho.
Wewe acha kucheka cheka. Unacheka cheka nini?
Wewe ulikuwa na njaa hapa, tumeshakufanyia mazingira, unaanza tena kucheka cheka. Unacheka cheka, kula haraka tuondoke bwana.
Kweli shibe mwana marehemu, mwana marehemu.
Tutakula kwa macho.
Macho.
Kwa macho.
Kwa macho.
Kwa macho.
Nakula kwa macho.
Mwanangu kama fidikiu.
Ii,
Kwa macho.
Na sio vidikiwe AY. Wewe ulikuwa wapi?
Kwa mbali kala Jeremiah.
Kwa macho.
Ulivyo unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda kumbuka wategemewa. Ulivyo na unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda wewe taifa la kesho. Badilika, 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 we kijana mwema unayetegemewa. Badilika, mara kaka poa, mara dada poa, no, no. Badilika, taifa la kesho linakungoja wewe. Badilika, taifa la kesho, wewe ndio kiongozi. Para pa para, para pa para, churu churu churu, churu churu.
Badilika, elimika, tarabika, fundishika, tana wina, tana hira, tana kina, tana vera. Tryna be the good donor, tryna be the good giver, tryna be the best father, tryna be the good brother.
Para pa para, para pa para, churu churu churu, churu churu.
Sofea, ulivyo na unavyotenda, kumbuka wategemewa. Ulivyo na unavyotenda, naona kama Sofea. Ulivyo na unavyotenda, wewe taifa la kesho. Badilika, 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 uwe kijana mwema unayetegemewa. Badilika, mara kaka poa, mara dada poa, no, no. Badilika, taifa la kesho linakungoja wewe. Badilika, taifa la kesho, wewe ndo kiongozi.